Haujasema. Ongea kwa ujasiri kabisa. Sema nawapenda wanipendao. Haleluya. Ukimpenda Mungu naye anakupenda. Usipompenda na yeye hawezi kukupenda. Kwa hivyo ili upendwe lazima upende. Hivyo hivyo hata kwa nabii. Ukiwa na moyo wa kupenda huduma na nabii anakupenda. Lakini kama una moyo wa kudharau huduma, nabii naye anakudharau. Ukidharau kazi ya Mungu na Mungu anakudharau. Mungu anasema nampenda nimpendao. Maana yake Mungu hapendi mtu ambaye ampendi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiendelea anasema ya kwamba na wanipendao nitawaridhisha nini? Mali. Haleluya. Tusome mstari wa pili. Mithali 8:21. Anasema nitawaridhisha mali wale wanipendao, tena nitawapa kuzidisha hazina zao. Inua mkono juu, sema nitarithi mali kwa kumpenda Mungu. Kuja kanisani sio kumpenda Mungu. Niangalie. Kumpenda Mungu sio kuja kanisani. Kumpenda Mungu sio kuamka mapema. Unaweza kuamka mapema na hujampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kushika amri za Mungu. Kumpenda Mungu ni kukaa katika neno lake. Kumpenda Mungu ni zaidi ya kuja kanisani. Watu wanakuja kanisani wengine ni wezi. Kuja kanisani sio kumpenda Mungu. Hata wachawi wanakuja kanisani. Kuna watu wanampenda Mungu kwa mdomo. Kuna watu wanampenda Mungu ili wapone. Jina la Bwana libarikiwe. Geukia mtu mwambie kumpenda Mungu ni kushika neno lake, kuishi katika neno lake, kukaa katika neno lake, ndio kumpenda Mungu. Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Kumpenda Mungu ni kushika neno. Neno linasemaje kuhusu kutoa? Linasema utoe fungu la 10 na usiibe. Linasema utoe zaka kamili, utoe dhabihu kamili. Linasema uishi maisha matakatifu. Linasema ukatae dhambi. Linasema uishi katika uwepo wa Mungu. Ukimpenda utashika amri zake. Haleluya. Sasa anasema nitawaridhisha mali. Yaani urithi wako wa mali unatokana na au unampenda yeye. Anasema wale wanipendao nitawaridhisha. Hii ya 2018 mwaka 2018, 2018 kesho, wale watakaompenda Mungu kweli kweli kwa mioyo yao lazima warithi mali kwa jina la Yesu. Wenye kusema amen wapokee hiyo neema. Nasema mwaka 2018 nenda ukarithi mali katika jina la Yesu. Piga kelele, sema nitarithi mali kwa kuwa nampenda Mungu kwa moyo wangu, kwa akili yangu, kwa nguvu zangu, kwa maisha yangu. I love you Jesus. Mpe Yesu makofi kama unampenda. Ukisema nampenda mke wangu, ukisema nampenda rafiki yangu, rafiki anajitolea kwa ajili ya urafiki. Upendo una utoaji. Hakuna upendo pasipo kutoa. Hata mtu anaposema ya kwamba nakupenda wewe ni mchumba wangu, lazima upendo ule uonyeshe na zawadi katika uchumba. Lakini kama ni upendo wa mdomo, ni upendo ambao hauna mantiki. Ndio maana Yohana 3:16 anasema kwa jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu, alafu akafanya nini? Akatoa mwana wake wa pekee. Kwa sababu upendo pasipo kutoa ni unafiki. Wangapi wanampenda Mungu? Unaposema nampenda Mungu, lazima upendo huo uambatane na kitu unatoa. Huwezi kusema ya kwamba nakupenda Mungu, lakini ikifika wakati wa kutoa unasema hapana. Lazima useme I love Nakupenda kwa sababu umeniponya, nakupenda kwa sababu umeniokoa, nakupenda kwa sababu nabii amenitabiria, nakupenda kwa sababu nabii ameniita, lakini pia nakutolea. Mungu akapenda ulimwengu akatoa Yesu. Niangalie, fanya hivi. Mungu alitaka nini ili apate atoe? Mungu alitaka nini? Mungu alitaka wanadamu. Mungu alitaka Peter Nyaga. Mungu alitaka Mzee Ndung'u. Mungu alitaka Grace. Mungu alitaka Pius. Mungu alitaka Tendwa. Mungu alitaka mshahara. Akasema napenda mshahara, napenda yule ni fundi wa umeme, napenda, nataka huyu, nataka yule, napenda Mweti. Akasema napenda Matayo, napenda Keren, napenda Ana, napenda Judy, napenda Rose, napenda Mganda. Akasema napenda, napenda Mariamu, napenda Selina. Akasema napenda, napenda. Aliposema napenda, napenda, akatoa ili apate kile anakihitaji. Kama kuna kitu unakihitaji 2018, lazima upende na utoe. Ili Mungu apate kile alikuwa anahitaji, ilibidi atoe kile ako nacho ili kupata kile hana. Mungu alikuwa anataka watu, hivyo akatoa kile ako nacho ili apate kile hana. Ili upate kile ambacho hauna, lazima utoe kile uko nacho ili upate kile hauna. Hakuna amen, amen zimeisha. Come on, shangilia jina la Yesu Kristo. Unasema napenda kuolewa, napenda kuolewa 2018, napenda nifunge ndoa, napenda nifunge ndoa. Unafanyaje? Unafanyaje? Napenda nifunge ndoa. Unapenda. Unaangalia kanuni inasemaje? Mungu alisema napenda. Alitoa nini? Ya pekee. Lazima ufike mahali sasa uache maombi ya kiroho kiroho, uende kiroho na matendo. Imani bila matendo imekufa. Napenda. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unapenda. Unataka vitu vya juu. Unataka vitu vikubwa. Unataka vitu, kuna vitu unavihitaji. Mimi nilikuwa na gari Land Cruiser. Washirika wangu wa zamani wote wanaijua, si ndio? Si nilikuwa nalo eh? Nikasikia napenda niendeshe Prado. Napenda niendeshe Prado. Na ile gari ilikuwa ni mzee mzee, niliiuza milioni 13. Na aliyeniuza nikampatia mbili. Nikasema nataka gari, na nataka gari la milioni 100. Nataka gari la thamani. Nataka gari nzuri. Napenda. Ile hela nilikuwa nayo nikachukua sehemu nikaitoa kwa mtu mwingine. Nikamwambia nakutolea hii kwa sababu nataka gari. Nakwambia ndani ya miezi miwili Mungu akanipatia Prado, iko hapo nje. Kwa sababu nilipenda. Nilipopenda nikatoa. Huwezi kupata pasipo kutoa. Huwezi kuwa mtu wa kupokea tu bila kutoa. Lazima ufike mahali ukue kiroho, ujue kile unakihitaji unaweza kukitolea. Kile unahitaji unaweza kukikomboa. Kile sio kumuonga Mungu, ni kanuni za ufalme wa Mungu. Wangapi wananielewa kile nasema? Wangapi wananielewa kile nasema? Wangapi wananielewa kile nasema? Mpe Yesu makofi ya juu. Haleluya. Nilikuwa na kamera. Nilikuwa na kamera ya Sony. Na hiyo kamera nikaona askofu wangu hana kamera. Na nilipenda niwe na kamera zingine. Nikachukua ile kamera nikampatia Askofu Rukama, nikaitoa, nikabaki bila kamera. Baada ya kutoa ile kamera, Mungu akanibariki na kamera 4. Na hii ambayo inachukua hapa nililetewa na mzungu kutoka Marekani, sijanunua. Na ni ya bei kali sana. Akaniletea kwa sababu nilitoa kamera, kwa sababu nilitaka kamera, sasa nina kamera 4 za bei. Yaani kamera zangu nikiziuza ni brand nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipenda, niliona.
Wangu hana kompyuta ya kutumia ofisini, nikachukua kompyuta yangu nikampandia. Leo hii nina kompyuta 7. 7. Hapa kuna 5, pale kuna moja, hapo kuna moja, ofisini kuna 4, karibia 8. Na nilitoa moja nikapata zingine. Unapotaka kitu fulani kitolee sadaka. Angalia sasa shida yako, mfumo umeharibiwa. Na nasema unapotaka kitu kitolee sadaka. Hata ukipenda msichana fulani na unaona unataka kumwoa, by force by fire, mtolee sadaka. Sadaka inaongea, sadaka inanena, sadaka inazungumza, sadaka itakutetea. Haleluya! Mungu akatoa mwanaye ukapatikana. I love Jesus. Unataka mali, lazima utoe sadaka kwa ajili ya hiyo mali. Usitake vitu vya bure, vitu ambavyo hujagharamikia. Daudi anasema kwamba kuna mtu mmoja alimwambia Daudi, shika uwanja ujenge hekalu. Daudi akasema siwezi kuchukua, shika hela, kwa sababu siwezi kujengea Mungu madhabahu mahali sijagharamikia. Gharamikia your miracle. Gharamikia muujiza wako. Umenielewa? Lazima uoe. Sema amen. Gharamikia muujiza wako. Kuna kitu unakipenda, kuna kitu utakiachilia. Ibrahim alikaa miaka 100 bila mtoto. Alipoachilia Isaka akapata mataifa. Sara nani? Anaitwa Penina, alikuwa na Samueli. Alipotoa Samueli akapata watoto wengine wa kiume watano. God bless you. Jina la Bwana libarikiwe. Akapata wengine wangapi? Watano. Alitoa mmoja akapata watano. Kanuni za kufanikiwa ni kanuni za kujinyima ili upate kile hauna. Lazima ujinyime. Lazima ujinyime ili upate kile hauna. Na uking'ang'ania kile uko nacho utabaki na hicho. Uking'ang'ania hiyo 10,000 mama, utabaki na hiyo. Lakini ukipeana hiyo 10,000 ndio itakufungulia 100,000. Makofi ya juu. Sema napenda Mungu, napenda kutoa. Sema amen. Anasema wanipendao nitawarithisha nini? Mali. Okay. Mstari wa 3. Zaburi 145 mstari wa 20. Bwana uhifadhi wampendao na wote wasio haki wataangamishwa. Mungu hawezi kuhifadhi kila mtu. Mungu hawezi kuhifadhi kila mtu. Anasema anahifadhi wale wampendao. Wangapi wanataka kuhifadhiwa na Mungu? Hebu simama. Simama. Jinyoshe. Naona roho ya udhaifu. Simama, jinyoshe. Wale wampendao. Mpe Yesu makofi ukiwa umesimama hapo. Natamka tamko la kinabii juu yako. Kama ukimpenda atakuhifadhi. Atakuhifadhi wakati wa njaa. Atakuhifadhi wakati wa mambo mazito. Ajali ikitokea, Jehova atakuhifadhi. Moto ukitokea, Jehova atakuhifadhi. Hela zikikosekana, Jehova atakuhifadhi. Inua mikono napo useme napokea kuhifadhiwa. Shangilia jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu mwaka 2018, Jehova akuhifadhi. Hahifadhi watoto wako, ahifadhi duka lako, ahifadhi nyota yako, haitaonwa na wachawi katika jina la Yesu. Sema nitahifadhiwa. Nampenda Mungu, atanihifadhi wakati wa shida. Wabaya wataangamia, lakini mimi Mungu atanihifadhi.
Yesu makofi matatu ya juu kabisa. Keti. Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9. Hilo ni andiko la 1 2 3 4 la 4. Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9. Biblia imeandikwa, kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani kote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yao waliokamilika moyo na kuelekea kwake. Watu ambao wanaelekesha moyo wake wao kwa Mungu, macho ya Bwana inakimbia kimbia dunia nzima kuwaelekea. Macho ya Mungu itakimbia mwaka mzima ikikuelekea wewe, kwa sababu unampenda Mungu. Makofi kwa Yesu. Mstari wa 5 wa Korintho wa kwanza 2:9 anasema, mambo ambayo jicho alijawahi yaona, wala sikio alijawahi sikia, wala kuingia katika mioyo ya mwanadamu, ndiyo mambo Mungu anawaandalia wampendao. Haleluya. Ningekuwa ni wewe ningepigia Yesu makofi. Inua mkono, sema mambo ambayo sijawahi yaona, mambo ambayo sijawahi yasikia, ndiyo mambo Mungu ameniandalia. Sema nimeandaliwa mambo makubwa, mambo ambayo haijawahi ingia masikioni, mambo ambayo macho haijawahi ona, mambo ambayo haijawahi ingia moyoni, ndiyo mambo Jehova ameniwekea. Kama unaamini, mpatie Yesu makofi mazuri. Watu wengi wanakucheka kwa sababu ya mali walionazo zinaonekana, lakini wewe Mungu amekuandalia mali ambayo hazijawahi onekana. Ninaona miujiza haijawahi onekana. Ninaona pesa haijawahi onekana ukiwa nayo. Ninaona magari mapya ambayo haijawahi onekana tena Tanzania. Wenye kuamini washangilie jina la Yesu Kristo. Mambo ambayo jicho halijawahi ona, mambo ambayo masikio haijawahi sikia, mambo ambayo haijawahi ingia moyoni, ndiyo Bwana ameandalia wampendao. Wa kwanza huu hapa, hayo mambo yatendeke. Wa pili huyu hapa, hayo mambo yatendeke. Ninaona mambo makubwa. Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukapokea hayo mambo, ukapokea hayo mambo umetambua, ukapokea hayo mambo, mambo ambayo mke wako hajawahi yaona, mume wako hajawahi ona, yaani mambo ambayo familia yenu haijawahi ona, ndiyo mambo wewe utakuwa wa kwanza kuyafanya. Shangilia jina la Yesu Kristo. Nawapenda wanipendao, nawapenda niwapendao, wanipendao nitawarithisha mali. 2018, pokea kurithi mali yako katika jina la Yesu. Sema amen. Gonga mtu mambo, mwambie mambo. Mambo hujawahi ona, mambo hujawahi sikia, mambo hujawahi sikia, mambo hujawahi ona, mambo hajawahi ingia masikioni. Haya ndiyo mambo Mungu amekuandalia. Mungu amekuandalia mema. Usikate tamaa mwanangu, usivunjike moyo. Jehova amekuandalia mambo makubwa. Sema amen. Sema amen. Huwa sihangaiki na utajiri wa wengine. Najua kuna utajiri wangu ambao hujawahi onekana. Mungu ameniandalia. Mungu ameniandalia. Mungu anasema ati mambo, God bless you. Mambo ambayo haijaingia masikioni, mambo ambayo haijaingia akilini, mambo ambayo macho haijaona, ndiyo mambo ambayo Jehova my Jesus ameniandalia. Ameniandalia kwa nini? Kwa sababu nampenda. Anaandalia wale wampendao. Ameandalia wale wampendao. Inua mkono sema I love Jesus. Piga makofi ya juu kabisa. Warumi 8 mstari wa 6. Warumi 8.
Mstari wa 28, kitabu cha Warumi 8:28, Biblia imeandikwa, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, na katika kuwapa mema, yani wale walioitwa kwa jina lake. My Jesus. Naomba tusome andiko hili, lina nguvu sana. Sema nasi twajua. Piga kelele, sema nami najua ya kuwa katika mambo yote dunia hii Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Usishangae shangae pasta akifanya kazi na wale wanaompenda. Pasta hajakosea njia, Mungu ndiyo wa kwanza. Anasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao, pamoja na wale wampendao katika kuwapa mema, yani wale walioitwa na jina lake. Wewe ulioitwa na jina la Bwana, Mungu atafanya kazi na wewe. Mpe Yesu makofi. Yani nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao. Mungu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye asiyempenda. Umekuja hapa ukaketi hapa ni kwa sababu Mungu anafanya kazi na mimi. Hii ndio siri ya mimi kukusanya watu Dar es Salaam. Usizeze Dar es Salaam ndio kupata watu kama hawa, na yani ni mtihani mkubwa. Haleluya. Na siko kwa TV, ni karedio kamoja. Ni mtihani mkubwa. Lakini Mungu anafanya kazi na wale wafanye nini? Wampendao. Mimi ninampenda, ndio maana amewaleta hapa siku ya leo. Inua mikono, sema nampenda Yesu. Sema katika mambo yote najua Mungu anafanya kazi na wale wampendao, na wale wampendao. Mimi ni mmoja wao. Nampenda, napenda kazi ya Mungu, napenda kutoa, napenda kusapoti huduma, napenda kuja kanisani. Pokea hiyo baraka ya kupenda. Mwaka 2018, siri ya kufanikiwa ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, ni kuipenda huduma hii, ni kujitolea katika huduma, ni kufanya huduma ifanikiwe. Utafanikiwa mama, ukimpenda Mungu. Penda Mungu atakuponya. Ni nani anaweza kuwa na rafiki mgonjwa? Hakuna mtu anapenda rafiki yake awe mgonjwa. Hakuna mtu anapenda rafiki yake kila saa aamke usiku akiwa mgonjwa. Hakuna mtu anaweza kupenda rafiki yake hana nguvu za kiume. Hakuna mtu anaweza kupenda rafiki yake asiolewe. Sasa Mungu ukimpenda atapenda uwe na mke mwema na uwe na amani. Mungu akikupenda atakuponya kwanza. Siri ni akupende, alafu anakuponya. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya juu kabisa. Mpe Yesu makofi ya juu kabisa. Kumpenda Mungu kunaleta kupendwa. Hakuna mtu asiyependa kupendwa. Na kila mtu anapendanga kupendwa, lakini na wewe kuwa na moyo wa kupenda. Usipendage kupendwa tu. Na wewe penda saa ingine. Geukia mtu mwambie, mbona upendekangi wewe? Unapendwa tu kila kupendwa ukiwa upande mmoja. Hata mule anayekupenda anafanya nini? Anachoka. Sema amen. Hata wewe mwanamke usipende tu kupendwa, alafu nasoma andiko imeandikwa wanaume wapendwe wake zao. Sawa, lakini na wewe jichochee, penda na wewe. Ukipendwa penda. Sio unapendwa alafu unajikausha. Onyesha umependwa. Onyesha umependwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema napendwa. Na mimi napenda. Na mimi nawapenda. Na wewe unanipenda ni sema nabii, I love you. Ukipenda nabii hautaona kitu kikubwa kwa nabii. Unaweza kutoa anything, kitu chochote isipokuwa uhai, ukatoa kwa ajili ya nabii. Kwa sababu umempenda mtumishi, umempenda utumishi wake, Umependa huduma yake, na ukinipenda utahakikisha huduma isibomoke, utailinda. Mungu anapenda, anafanya kazi na wale wanaompenda. 2018 sitaki kufanya kazi na mizigo. Nataka nifanye na watu wanaonipenda. Wanaonipenda ni nani? Wanaopenda huduma hii, wanaoongea hii huduma hii vizuri. Nikikukuta tu naongea vibaya huduma hii, nenda huko nje nje. Mimi nataka nifanye kazi na watu wanipendao kama Mungu. Sema amen. Sifia mtu wako, sifia baba yako wa kiroho, kwa sababu baba wako wa kiroho uko naye leo, hata kesho, hata kesho kutwa. Sema amen. Haleluya. Mstari wa saba, mstari wa saba, mstari wa saba. Marko 12:33 inasema, Marko 12:33 inasema, na kupenda yeye, kumpenda yeye Mungu kwa moyo wako wote, kwa ufahamu wako wote, kwa nguvu zako zote, na kupenda jirani yako kama nafsi yako, kwa faa kuliko sadaka zima za kutetekeshwa na dhabihu zote pia. Anasema hivi, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Mungu anataka umpende kwa moyo wako wote, kwa fahamu zako zote, kwa nguvu zako zote, na pia upende jirani. Salimia mtu mwambie jirani, I love you. Kwa hivyo unampenda Mungu kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa mali zako. Mungu anahitaji hivyo. Mwisho andiko la 8, Yakobo 2:5. Yakobo 2:5. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na wa kurithi na warithi wa ufalme walioandaliwa, walioahidiwa wampendao, walioahidiwa wampendao. Mungu ameahidi kutubariki. Anasema amechagua maskini wa dunia hii ili hao maskini wawe warithi au wawe matajiri wa imani. Geukia mtu mwambie, hata kama sina hela, mimi ni tajiri wa imani. Haujasema. Unajua watu wa imani wanaweza kutetemeka mpaka wanaweza kutetemesha nchi. Kwa sababu watu wa imani wanaongea vitu visivyoonekana kama vinaonekana. Sema amen. Haleluya. Wanaongea vitu mpaka dunia inatingisika. Sema amen. Lakini ukiwachunguza kwa material, kwa hela hawana, lakini wanazo ulimwengu wa roho. Haleluya. Tumewekesha katika akaunti zisizoonekana. Tajiri mkubwa wa Tanzania ni maskini mkubwa katika ufalme wa Mungu. Na maskini mkubwa mlokole ni tajiri mkubwa katika ufalme wa Mungu. Sema ye! Wasije wakaniita kunioishi, kwa sababu mimi nitawapatia maandiko. Sema amen. Ndio maana tajiri alikuwa tajiri duniani. Lazaro alikula makombo chini yake, lakini Lazaro alipoenda mbinguni kikageuka, tajiri akawa down, Lazaro akawa juu. Sema amen. Geukia mtu mwambie, usinidharau. Mimi si mwenzako. Mimi naishi duniani, lakini kwetu sio duniani. Hivyo utajiri wangu uko kwa akaunti za heaven. Wangapi tumewasaidia? Ana hela na mimi ninazo. Hey!
Kabozi. Hakuna mtu ananishindi hapa. Ninayo hela. Haihesabiki mpaka mashine ya dunia ikianza kuhesabu inalia inachanganyikiwa. Sema haleluya. Sisi ni matajiri wa imani. Sisi ni tuna hela katika imani. Mambo yetu sio ya kimwili, mambo yetu ni ya kiroho. Sasa mtu wa rohoni akizungumza na watu wa mwilini, wa mwilini wanachanganyikiwa. Sasa wataanza kutukana, wataanza kufanya nini? Fujo, vurugu hapa na pale. Lakini kumbe huyu amezungumza mambo ya rohoni kwa watu wa mwilini. Sema amen. Mkono kwa Yesu. Unampenda Yesu? Sema mimi ni tajiri wa ulimwengu wa roho. Mimi nina hela nyingi. Nina akaunti nyingi. Si anasema msiweke hazina zenu, hela yenu duniani. Sisi hela zetu haziko duniani. Sisi siko juu. Alafu aliye juu anasema fedha na dhahabu zote mali yake. Kwa nini tusiwe na hela nyingi? Sema amen. Kwa hivyo sasa hayo ni mambo ya nini? Ya kiroho. Inakusababisha wewe una hela, umekuja hata nauli ya kurudi ni 200 iko mfukoni, lakini ulimwengu wa roho una nyingi. Ndio maana ukienda kulala leo utalala mpaka ujisahau, lakini tajiri mwenye hela mende tu akipita halali. Matajiri wa dunia hii hawapati usingizi, wanalala macho nje nje, lakini maskini tuliookoka alifanywa kuwa maskini ili niwe tajiri. Hivyo salimia mtu mwambie habari yako tajiri, tajiri wa imani. Sema amen. Kweli ndani ya nchi hii kama kuna tajiri wa imani, mmoja wapo Kakobe na watu wake. Anaamini kile anakiamini. Sema amen. Uwe tajiri wa nini? Wa imani. Ndio Paulo anasema imani nimeilinda, nimeipigania na nimeilinda. Linda imani. Utajiri wetu sasa hivi sina hela, lakini kwa imani nitapata baadaye, na tunaishi kwa imani, kwa sababu sisi utajiri wetu hauhesabiki. Tukiwa matajiri wa dunia hii tutakuwa watu wa dunia hii, lakini tukiwa matajiri wa dunia ya mbinguni, tukiwa matajiri wa mbinguni, sisi ni matajiri wa mbinguni. Ndio maana tunawaletea vitu vya nini? Vya mbinguni. Ndio maana pesa haiwezi kutoa pepo, lakini ili ujue mimi ni tajiri, natoa pepo. Yaani nguvu iliyo ndani yangu ina uwezo wa kutoa pepo, kutoa uchawi. Mwambie huyo tajiri akatoe ibilisi, atakojoa. Utajiri wao wengine ni wa masharti, lakini utajiri wetu sisi hauna nini? Naomba imani yangu iwe na nguvu. Nahitaji kumiliki na utawala. Nahitaji unirithi utajiri. Mwaka 2018 ninaamini katika utajiri. Ninaamini katika hela. Nawekesha kwa akaunti yangu ya mbinguni. Ninapotoa sadaka, ninaamini sipotezi, bali nawekeza. Ninapotoa muda wangu, muda wa kuja kanisani, nao huyo muda siupotezi, bali nauwekesha. Nawekesha muda, nawekesha hela katika jina la Yesu. Kuanzia leo nimekataa kutembea kama maskini, kwa kuwa baba yangu ni tajiri, sio tilionea, ni zaidi ya tilionea. Yeye yuko juu ya vyote, na mimi ndio mwanaye. Ninatunza ofisi ya pesa, hivyo pesa ni sehemu.
Yangu, na hata kama kwa mfuko sina, akaunti yangu ya ulimwengu wa roho imejaa na kumwagikia. Piga makofi ya juu kabisa.